Yeah. Niaje niaje watu wangu. Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful day. Maze kanjeve kamechapa. Wow. Kanjeve kamechapa, eh? Lakini mazee lazima tu spread hii message yetu ya positivity. Hatuna otherwise. Unajua kwa nini hatuna otherwise? Juu tusipo, nani ataispread? Na nataka wase wajue kitu moja. Si ati life yangu iko poa, si ati sina maneno, sina maissues, ninazo kibao. Kibao by the way. Lakini nilikam kulearn that when you look at things from a positive perspective, it actually makes it easier. It doesn't solve the problem, no. It doesn't solve the problem, but it makes it easier. Sijui kama mmeshikanisha hiyo part. It makes it easier. Eh? Na mimi wacha nisiwadanganye. Kukapitia nimekapitia. Eh? Sitadanganya ati 2023 imekuwa rahisi. Imekuwa hard. Lakini kuikeep positive maze inasaidia mahali. Inasaidia mahali, trust me. Na kuna clip ingine nimewambia the universe conspires. Eh? Eh? I think ukikeep a positive thought process na pia actions zako zikuwe tu positive, somehow saja na pia universe ina conspire tu na unasikia vitu zina fall in place. Si kila kitu, but somehow somewhere kuna vitu zingine zenye hata wewe mwenyewe unakuanga ume give up on. Eh? Lakini unastukia tu mazee somehow vitu zimealign na zimekuwa poa. It's a very weird thing. And I mean, I believe tu hapo ni story ya God. Lakini it actually happens that saa ingine wewe unafikiria tu hapa hapa yenyewe ni pabaya, lakini wacha tu niachie God mazee. Na mi wacha nifanye my best. Wacha mi nifanye my best. Mimi nitajituma, nitafanya tu hii kitu though inakaa hard. Lakini nitafanya. Unajua ile story ya do your best and leave the rest to God. Ndo hiyo sasa. Ndo hiyo sasa. Walai. Juu mi hivyo ndo na feel. Kuna saa ingine tu vitu zina align tu. Senye hata wewe u expect zita align, lakini unasikia tu vitu zime align in a certain way. Na hapo ndo unajua the power of prayer, the power of positivity. Saa ingine inaletanga tu vitu pamoja. Sikudanganyi. Me as in, I personally believe it. I personally believe it that saa ingine tu yani ni God na universe ku align na effort yako inafanyanga tu vitu zingine zina change. Even senye wewe unajua haiwezi happen, ina happen tu. Remember that. Yeah. Hapo nimeanza na ka seriousness kiasi, lakini mazee imebidi, mazee imebidi. Haya, ya pili mazee, hope tumesubscribe Positivity Stories ndo page yetu pale YouTube. Na kwa Positivity Stories all we do is tell positive stories to encourage someone, to give hope to someone, to motivate someone. Sababu that's all we can do. If we motivate each other, itakuwa poa sana. So now hope umesubscribe, mwambie best yako subscribe, because tukisubscribe si wengi tutaona hii story, si wengi tutakuwa motivated by these stories, na tutafanya hii society ikuwe a better place. Ama vipi? So tafadhali subscribe. Haya, ya tatu sasa. Story ya leo. Story ya leo ni simple sana. Na analogy yangu inatoka kwa league ya ball. Kama hapa Kenya tuko na Kenyan Premier League, tuko na kina Ingwe pale ndani, ya Matere, Gor Mahia, Kogalo, Tusker, Sofapaka, Nzoia Sugar FC, Ulinzi Stars. Matimu ni mob. KCB, Mathare. Hizo ndo matimu zetu hapa hivi mtaani. Alafu pia tuna Premier League, Manchester United, Arsenal, Tottenham, Liverpool, Man City, Wolves, Brighton. Matimu ni mob, matimu ni mob. Unaget? So nataka kutumia analogy ya hizi ma league kwa story ya leo. So ligi ikianza, season inaanza. Hizi timu zinakuanga zimecheza 0 games, zinaweza kuwa zimearrangiwa in terms of alphabetical order.
So ligi ikianza hapa mtaani, Chingwe Leopards wanakuanga number 1. Huko hivyo Premier League Arsenal wanakuanga number 1. Siku before league ianze, senye magame zote ni 0. Inakuanga 0 0 0 0 0 0 0. Hey. Haya. Alafu season inaanza. Season ikianza, kila team, so kama saa hapa mtaani ni 18 team league. 18 team league inamaanisha team inafaa kucheza games 17 home na game 17 away. So ni 34 games. Pale Premier League ni 20 team league, meaning teams zinafaa kucheza games 20, 19 home na 19 away. So it's a 38 game league. So 34 game hapa mtaani, 38 game huko England. Na ni home and away, home and away versus all the teams in the league. Home and away versus all the teams in the league throughout the season. Now, ligi ikiendelea, ukiwin unapata point 3, ukidraw unapata point 1, ukilose unapata 0. So hizo points zinaenda zikikuwa tallied. Ukiwin game 3, hiyo ni point 9. Ukiwin game 3 na udraw 1, hiyo ni point 10. Hivyo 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 hivyo. So hii league inaendelea inaendelea, na as the league goes on, depending on the points you have, unaenda ukipanda ama unaenda ukishuka kwa league. Unaenda ukipanda ama unaenda ukishuka kwa league. So that's why unasikia kuna story ya top 4, unasikia kuna story ya relegation. So the better you play, unakuwa huku kwa the top half of the league ama unakuwa kwa top 4. The worse you play, unakuwa huku kwa relegation zone. Na relegation inamaanisha unachujwa kwa hiyo league, unaenda kwa league yenye iko down. Na timu zingine zinakuwa promoted kukam kwa hiyo position yenye mmetoka. Haya. So nani wako na kazi? One, coaches. Coaches kazi yake ni kumake sure ametrain hizi mateam zikuwe able kucheza hizi 38 games. Na ako na players I think 25. Anafaa kumake sure hawa players wako fit nini, wanacheza hizi 38 games ama hizi 34 games throughout the season. Na kazi yake nini? Kutafuta hizo 3 points. Hizo 3 points muhimu ndo ukue huku juu ya league. Na ukienda away na unasema the worst basi tutoke nayo huko ni draw, ndo upate yako ka point kamoja. Lakini ikifika point unatoka huko nje na 0 points. Noma noma. Noma noma. Unazidi kudidimia, unazidi kudidimia. So imagine hii season ni 9 months. 9 months mnafaa kuwa mnacheza ball home away, home away. Kuna ma international break nini, kuna ma cup zingine kama hapa mtaani kuna hiyo FA Cup yetu, I think ni Betika wanaisponsor. Huko hivyo nje FA, kuna Carling Cup, kuna FA Cup, kuna Europa League, kuna Champions League. Lazima hizi matimu zicheze kwa hizi magame zote, lakini we coaches, ile Premier League ni muhimu sana kwako. Ni kutafuta hizo points ndio ujue penye timu yako itashinda, either mta promotiwa, either mta demotiwa, either mtakuwa tu hapo mid table, mtapata chance ya kucheza kwa matona kama Europa League ama Champions League. So saizi ndo business end. Saizi ma teams zinatafuta place yenye zitamalizia season. At the end of the season kutakuwa na champions na kutakuwa na wale wenye wata lose, kutakuwa na wale wenye watacheza hivi, kutakuwa na wale wenye watarelegatiwa. Kuna macoaches washafutwa juu timu zao haziperform poa, wameambiwa waishie. Kuna waambiwa wewe hii timu hauwezani nayo, ishia. So macoaches wanafutwa nini, ma players wana change. Sasa kama Januari kulikuwa na matransfer, kuna players walitoka hii team wakaenda hii team, kuna players wenye walibaiwa, kuna players waliuzwa. So season iko na vitu mob, lakini at the end of the day ni kutafuta nani atashinda ligi hiyo mwaka, na nani atarelegatiwa hiyo mwaka. So it's a very interesting phenomenon ya league, ya ball. There are so many intricacies hapo ndani, vitu mob sana zina happen. Na sasa niko nataka kuchukua hiyo story sasa nimewa explainia ni bring kwa life. Unajua pia life ni kaa season ya ball. God anatupatianga si wote chance. Tukiamka saa 6, ikifika saa 6 usiku, tumeanza the next day. Na tumepatiwa chance, tuko na 24 hours before ifike saa 6 usiku tena.
What you do with those 24 hours ni kaa ile ligi. Tactics zako ni gani za kutoboa hiyo siku? Tactics zako ni gani? Utachezaje? Ndo upate hizo 3 points hiyo siku. The better you play, the better your chances of getting the 3 points. The worse you play, the more your chances of losing the 3 points. Na kuna, unajua ni compare, ni kila mtu ana compete hizo 3 points. So the better you play utapata hizo 3 points, ama uta draw, ama uta lose hizo 3 points. So lazima pia ukuwe very tactical venye unacheza hii game. Juu hii game inachezwa na watu wengi. Hii life ni kaa ligi. Hii life sisi wote tunajaribu kuwin. Tactics zako ndo zitadetermine utawin aje. Utawin nini? Utawin 3 points, utawin 1 point ama utatoka 0. So tactics ni important sana kwa hii game tunacheza inaitwa life. So be very tactical as you live. Na ujue sisi wote tuko na the same time. Unaona kama league nimesema ni 38 games. Premier League. Na hapa mtaani ni 34 games. Sisi wote tuko na equal time. Tuko na away games 17, tuko na home games 17. Tuko na away games 19, tuko na home games 19. Tuko na the same time. Kitu yenye tutafanya na hizo game zetu ndio itadetermine penye tutamalizia hii life. Ndio itadetermine venye ikifika saa 6 usiku tuko wapi. Na tunacheza hii game on a daily basis, on a daily basis, on a daily basis. So lazima ukuwe tactical sana kwa hii game. Na kwa hii game hakukosi ma injury. Unaonanga saa ingine player ametoka maze 3 months. Ako na injury, sijui hamstring, sijui nini. Hizi vitu happen pia kwa life. Watu hupata ma injury, inabidi you slow down. Maybe ulikuwa umekaenda kitu ikuhappenie ikuharibie pace yako kabisa ya yenye ulikuwa unaenda nayo. Lazima tena ujistrategize, uanze tena afresh. Lazima urudi tena pale physical ndo tena urudi fit tena uendelee kucheza. The same thing. The same thing ina happen kwa ball, the same thing ina happen kwa life. Na wewe kama refa pia ndo unaamwanga, hey, nitasub ule player, nitasub. Hiyo kusub ni nitachange tactic, niache kufanya hii, nifanye hii, ama ni improve kwa hii. Kila kitu lazima ukuwe very tactical. Lazima ukuwe very tactical. Na ukiona hii starting 11 yako ndio ina work, una stick nayo kama coaches. So pia kwa life ukiona hii path ndo naona natoboa nayo, stick na hiyo path. Usijaribu vitu mingi, lakini ukijaribu na uone inakataa, jaribu path ingine. Juu unapewa chance kila siku kuimplement tactics zako. Na implementation ya hizo tactics ndio itaamua penye utamalizia hii life. Either utapanda ama utashuka ama utakuwa tu hapa average. Decision ni yako, tactics ni zako. Na at the end of the season, depending na venye umecheza ndo utainua hiyo trophy. Utakuwa unacheza Champions League pale, ama utarelegatiwa. So pia kwa life, at the end of the season, utalala ukisema, nimeachieve kitu leo, niko very proud of myself, ama nitado better kesho, leo niko tu hapa mid season, ama ai, ya, nimerelegatiwa, acha niende ni re-strategize maze, nianze tena. Jua huwezi give up. Huwezi give up. Jua hata ukirelegatiwa kutoka Premier League, unaendanga hapa hivi the next level. Pia hapo kuna compare. Sasa kama Premier League mko na team 19, huku chini unacheza na team 27. So inakuwa even harder. Lakini lazima uendelee. Hawezi au stop. Juu kuna ma divisions mob kwa life. Kuna ma divisions mob kwa ball, kuna ma divisions mob kwa life. But it just gets difficult huku down. Hapa juu ni a bit easier. More competitive but easier than huku chini. So ukikuwa hapa juu, put in your effort. Juu anasemanga tuna live mara ngapi? Tuna live mara moja. So put in your effort kwa hii life yako. Ndo ushinde. Win with your life. Be victorious with your life. Because wewe ndio coaches wa maisha yako. So jicoach, toa tactics zenye zitafanya ushinde. Na si rahisi. Utaluza hapa, utapoteza pale, utapata injury hapa.
Tactics zako hazitawaka hapa, lakini unajua nini? Ndo life. Lazima tuzidi na tuzidi na tuzidi. Juu hii season ni mrefu. It's a long season. Lazima tung'ang'ane. Lazima tufanye nini? Lazima tung'ang'ane. I hope analogy yangu ya ball na life ina make sense. Please patieni feedback yenu hapo kwa comments wazee. Na hope hii season tutakuwa successful, si ndio? Hii season tutakuwa successful. That's my prayer for everyone watching. Please subscribe, ambia best yako subscribe na tuzidi. Ama vipi? Mazee, hiyo ndio ya leo mazee. Let us be tactical in our lives. Positivity always. Peace. Nimekafunga mazee.